Na mtazamaji, na familia nne kutoka eneo la Tuthu, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, zinaishi kwa huzuni miezi kadhaa baada ya wapendwa wao wanne kutoweka. Familia hizo zinasema zimekuwa zikiwatafuta wanne hao katika hospitali tofauti na hata kutembelea mochari jijini Nairobi, lakini hakuna maelezo kuhusu waliko. Sasa wanaiomba serikali au yoyote aliye na habari kuhusu waliko jamaa zao kujitokeza, wakisema hali hiyo ya kutokuwa na uhakika kwa muda mrefu inawapa tumbo joto. Miongoni mwao ni Anthony Gitere ambaye anamtafuta mwanawe Eric Joseph Irungu ambaye alionekana mara ya mwisho mwezi Machi mwaka huu. Gitere anasema aliwahi kupokea taarifa kwamba mwanawe amelazwa katika hospitali ya Mathare, lakini alinyimwa ruhusa ya kuthibitisha kama kweli ni yeye, jambo ambalo limeongeza uchungu kwa familia yake.
Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, ako na miaka 24. Wito wangu, nataka mtu msaidizi mwema, hata serikali itusaidie vile tunaweza pata hiyo kijana.
Alikuwa amekataa shule, lakini hapo nilikuwa namlazimisha aende asome, ndipo akaletaleta fujo akatoroka akaenda. Tangu siku hiyo hajarudi nyumbani, hatujai muona na tumemtafuta sana.
Tukaona tujaribu kutafuta Gathogo hapa karibu na nyumbani, hata kwa kishaka. Tulimtafuta, hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu, kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta, wakamkosa.
Tungeomba wale wote watapata hii ripoti, wakiona mmoja wa hao tunatangaza, atujulishe.